Wanahukumika na mengi, hata wanashindwa kuanza, nitaanza kwa wapi?
They are condemned in so many areas.
Nitaanza kuungama wapi? Maana ni mengi hata yatatizo.
They don't know where to start confessing. It's a lot.
Maana akiwa anakufanikiwa, kila limtokalo ananena, ni la kufyoa ananena, haijalishi anaongea na nani.
Because in prosperity, whatever comes from his mouth, he'll speak out. Be it ridiculing somebody, it doesn't matter, he's speaking to whoever it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajiwekea akiba mbaya.
He's keeping for himself a very bad saving.
Akiwa na mema na uzima, anaweza tamka lolote lile.
With good things and wellness plenty, he can speak anything whatsoever.
Hata ni mtu ambaye ni wa heshima, hata kama amekosa.
This is an honorable person, even if it's wrong.
Heshima
But honorably,
kinasema chua, wapeni watu wote haki zao.
the Bible says, render all their dues.
Mtu huyu kweli, hata kama amekosa, hata kama ana unyonge, lakini kulingana na cheo chake na hadhi yake, kuna maneno haifai umtamkie.
This person truly, even if it's wrong, even he has some faith, but according to his rank and his esteem, there was you can't speak to this person here.
Ni dhambi mkubwa sana.
It's a very great sin.
Ndio Paulo akasema, wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu.
That's why Paul said, render unto all their dues, one deserving fear, fear.
Amekosa kweli, ana hatia kweli, lakini haifai umtamkie haya.
He is wrong truly. He has a fault, but you don't deserve to talk to him this way.
Haitaki, si haki umnenee haya.
It's not right for you to utter this unto this person.
Haleluya.
Hallelujah.
Peni watu wote haki zao.
Render all their dues.
Ndio wengine waweza kuona hufanikiwi, huoni amani maishani, maana kuna mahali ulifika ukakosa kumpa mtu haki yake ambaye alistahili au hakustahili umtamkie ulivyomtamkia.
That's why some, you can see yourself not, no peace, no prosperity in you, because there's an area you got, you failed to render one his right that deserved, maybe he didn't deserve, to utter how you uttered unto him or her, be it your father.
Ni babako, haleluya, au ni kiongozi wako wa kazini.
Hallelujah. Maybe you are leader at work.
Kesho utasema, oh, mbona hawanipi cheo?
Tomorrow you say they're not promoting me because there's an area.
Maana kuna mahali hata kama alikuwa amejikwaa kwa maneno, ilikuwa si haki umnenee yale ulimnenea.
Even if he slipped off somewhere, it was not right for you to answer him that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja sema, mbona mimi na degree hapa na sipewi cheo?
You'll come and say, I have a degree, I'm not promoted in this work.
Basi hukumpa haki.
So, you didn't give this person his right.
Hata wakikaa kwa board meeting na fulani na fulani, mbona wataka kupandisha watu madaraka?
When they have a board meeting, what about this and this person here? I want to promote people, fine.
Na hapa kuna Rimba na hapa kuna Johana, hawa wamefanya kampuni hii miaka mingi kweli.
And there's Rimba and John here. They've worked for so many years in this company, but no.
Ndio. Lakini hapana. Maana kuna siku ulitamka kwa mkuu maneno ambayo si haki umtamkie.
Because there's a day you utter to the master words which are not right for you to utter, even if he slipped off somewhere.
Hata kama alikuwa amejikwaa mahali, si haki umtamkie hivi, si haki umnenee hivi.
It was not your right to answer him that way. It was not right for you to speak to him that way.
Hukukesha kuheshimu kiongozi wako kazini,
You are not watchful to honor your leader at work.
hukukesha kuheshimu hata ijapokuwa ameteleza kwa maneno ambayo haifai apewe heshima, hukukesha kumpa heshima.
You are not sober to honor him. Even though he slipped off somewhere not to be honored, you are not watchful to honor him.
Ndio maana umefika mahali wataka Bwana aje akuhesabie haki, kuna kizuizi.
That's why you've got to a point. You want the Lord to come and justify you. There's a hindrance before you.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio Paulo akasema
That's why Paul said
katika Warumi, wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, na astahilie heshima heshima.
in Romans, render all their dues, one deserving fear, fear, and one deserving honor, honor.
Astahilie hofu hofu na astahilie heshima heshima.
One deserving fear, fear, and one deserving honor, honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi, kusoma Warumi 13:7,
He says so. Romans 13:7.
anasema wapeni watu wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu na astahilie heshima heshima.
He says, render all their dues. One custom, custom. One tribute, tribute. One deserving fear, fear. And one deserving honor, honor.
Watu wote muwape haki zao.
All of them, render them their dues.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Ni baba kweli, lakini hafai umjibu hivi, hata kama wamuona ana ujinga, haifai.
Hallelujah. It is your father, but you don't deserve to answer him this way. Even if you seem foolish. It's not right for you to answer him that.
Ni heri unyamaze.
It's better you be quiet.
Ameongea upumbavu, lakini unyamaze,
He has spoken stupidity, but be quiet.
maana hafai kujibiwa hivi, hafai kushindana hivi, hafai kujibiwa hivi.
Because it's not right for you to answer him that way. It's not right for you to argue with him. It's not right to answer him that way.
Ni mume
A husband,
ana uwezo wa kuacha njaa, lakini ulipewa neno tii.
he can leave you without food. But you are given the word to be submissive.
Kweli ana hali ya kuwa asitiiwe, maana
Truly, he has a state not to be because he has not fulfilled.
hajatimiza jukumu la kuwa mume, lakini haki yake ni ipi?
He has not fulfilled the provisions to be a man. But what is the right here?
Haki ya Mungu inasemaje?
What is the right of God says?
Enyi wake tiini waume zenu.
Ye wives, be submissive to your husband.
Kweli ana unyonge, hajatimiza mapenzi yako, hajatimiza majukumu yake kama kichwa cha nyumba, lakini mpe haki yake.
Truly he is weak. He has not fulfilled your provisions. He He has not fulfilled his responsibilities as a man in the house. Give him his right.
Afikapo kupewa haki yake, mahali anataka atiiwe, wewe tenda haki tu, kesha kumpa haki yake.
Whenever he's given his right, why he ought to be obeyed, be watchful to give him his right.
Hafai unene maneno haya, ana mahali hafai kujibiwa unavyomjibu.
It's not right for you to utter him this way. There's an area you can't answer him like you do answer him right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi 13:7.
Read for us the book of Romans 13:7.
Ndio wengi mweza kuona mna masumbufu.
That's why many can be suffering.
Wewe wataka mume leo akupe haki zako, maana amefanikiwa, ndio wacheka.
You want your husband to give you rights today? Because he has prospered, you are laughing so loud.
Wako wanawake ndani ya nyumba wakijua mume amefanikiwa, sasa ni mwisho wa mwezi ndio vigelegele,
There are women in the houses, knowing their husband has prospered. Now, end month, it's ululation to the cheers.
ndio anaenda kupokea sasa mara.
Now she's going to receive the man from the gate.
Lakini mara akiona kuna upungufu amenuna, ameacha kukesha.
But when there's deficiency, she's murmuring. She has forsaken being watchful.
Tusomee,
Read for us.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor.
wapeni wote haki zao.
Render unto all their own dues.
Ni mwana kweli huyu, lakini ana haki yake.
A child to you, but he has his own right.
Ni mke kweli huyu, lakini ana haki yake.
This is a wife, but she has her own rights.
Ni mume kweli huyu, lakini ana haki atakapewe.
This is your husband, but he has his own rights to be given.
Ni mkubwa kazini huyu, hata kama hana elimu kama yako,
This is your boss at work, even if it's not knowledgeable like you are,
hata kama amefanya la unyonge, maana mwanadamu hakosi unyonge,
even if he has done something petty because he's human, but it's the words you can't speak unto him as your boss.
lakini haifai umnenee. Kuna maneno haifai umnenee, kuna kujibu haifai umujibu, maana ana haki, anafaa apewe heshima.
Whenever you answer him, don't answer him that way, because he has a right to be given the honor.
Kesho ukimstahi na kumuheshimu, hata yeye ajue pale mahali tumefika.
Tomorrow when you accommodate him and honor him, him to know where have you got right now.
Kama ni mwingine angenidharau, angenitukana.
If it was someone else, he would have insulted me. And tomorrow, for a board meeting, they'll propose you.
Utaona kesho akikaa board meeting anasema fulani anastahili madaraka. Hata waseme hapana, hapana, mimi nimesema fulani.
Till, even if they say no, but I say so.
Ah, yes, ana elimu kama mwingine.
No, he's not knowledgeable here.
Si hapa kuna Yohana na degree? Hapana, mimi nimesema cheo hiki kipate huyu, maana ana heshima.
There's John with a degree. No. I've said this promotion to be given this because he has honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakumbuka ulimpa haki yake mahali ambapo kama ni mwingine hangempa haki hiyo.
He remembers you gave him his right, whereby if it were for someone else, he would not have given him the right.
Ulimstahi mahali,
You contain him somewhere.
atakutendea haki.
He'll do right for you.
Atafika mahali ana mamlaka, hata wengine wakasema tutake, hapana, mimi nimesema huyu anastahili.
He'll get to a point with authority, even if the rest says no. I have said this member here.
Atasema ndio sir.
They'll say and salute, yes, sir.
Chapter closed.
The chapter is closed that way.
Nani ataruka?
Who will escape that?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana ulikesha kuwapa watu haki zao.
Because you are watchful, giving all their dues.
Ndio Paulo siku moja
That's why Paul one day,
mkuu wa watu akamwambia, wewe kuta uliopakwa chokaa nani?
one told him a wall with a whitewash.
Akaona amechapwa kofi kwa.
Then he was slapped again.
Akakumbuka haraka, pole, imeandikwa usimnene mkuu wa watu mabaya mbele ya watu wake, munisamehe.
Really, he remembered very fast. Sorry. It's written, don't speak ill upon people's leader. Forgive me.
Kama angekumbuka amekosa kumpa haki, ni mkuu kweli, amefanya la ujinga kweli, lakini si haki umunenee hivi.
If he was a master truly, he had done something petty, but it's not right for you to answer him that way.
Paulo alikuta amechapwa kofi kwa
He found himself being slapped, with his spirituality being slapped again.
na kiroho chake amechapwa kofi, tafanyaje? Lakini Mungu akamjalia, Mungu akampa kufanikiwa kukumbuka haraka hili neno hili.
But God enabled him. God enabled me to prosper and remember easily this word here.
Akakumbuka haraka hili neno hili kwamba imeandikwa uwape wote haki zao.
He remembered easily this scripture here, that it's written, render all their dues.
Akajua nimekosa, mnisamehe.
He knew I'm wrong. Sorry, dear.
Imeandikwa usimunene mabaya mkuu wa watu mbele za watu wake.
It's written, don't speak ill upon people's leader.
Na wengi wana dhambi kama hiyo.
And many have such a sense with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.